Habari za wakati huu mtazamaji na mfuatiliaji wa Global TV popote pale unapoitazama katika kona ya dunia. Ni kutokea nchini Tanzania, Bamaga Sinza Afrika sana. Pia ninaye mgeni hapa ambaye sitopenda kwanza mimi kumtambulisha. Ninaye my brother pale Andrew Carlos ambaye mara nyingi tumekuwa naye kufanya vitu vingi, kuifanya Global TV kukuletea vitu vikali ambavyo unavistahili. My sister, labda watazamaji ambao wanakutazama sasa hivi wangepata nafasi ya kujua kwanza tupo na nani, kutoka wapi na anafanya kitu gani.
Ya, mimi naitwa Luundo Dunia, natokea Canada na nafanya mziki tangu Canada na nimependa nije hapa kufanya mziki wangu. Sio kwa mara yangu ya kwanza kufika Tanzania, ni mara yangu ya pili kuja kutoa album. Yani hii ni album ya pili sasa kwa Tanzania, lakini album yangu ya kwanza nimeitolea Canada, Sherbrooke, Quebec.
Okay, ni kitu kizuri, tumekusikia umeeleweka vizuri. Unajua mziki wa Tanzania, sijui labda tungependa kujua kwanza aina ya mziki wewe ambao unauimba.
Mi naimba nyimbo za amani, nyimbo za kawaida za amani na napiga ndani music yote, yani muko reggae, muko rumba, muko yani kila kitu cha kucheza kiko ndani.
Kwa nchini Tanzania kuna wanamziki wengi sana ambao wanafanya mziki tofauti tofauti, wengine wa kuhamasisha, wa harakati kama mziki ambao unafanya wewe, mziki ya kuleta amani.
Naam, naam, naam,
Na kuna wanamziki kama kuna mwanamziki anaitwa Bushoke ambao ni msanii mkubwa kwa huku nchini Tanzania, na nimesikia kwamba umefanya naye kitu.
naam, yeah.
Labda tungependa kujua kwanza mlikutana vipi na Bushoke?
Yeah, ambaye amenikutanisha na Bushoke ni kaka yetu Joel, lakini yote nadhani ilikuwa mipango ya Mungu kwa sababu concert yangu ya kwanza Canada kuimba, wimbo ambao nilifunguka nao ndani ya public ulikuwa wimbo wa Bushoke. Na sikukuwa najua kama tutakuja kukutana. Na wakati ambaye nilikutana naye, yani mimi nimemuweka kama vile mastaa wengine ambao nishagawahi kukutana nao Canada. Nimekutana Canada na mastaa wakubwa na walikuwa simple sana. Mimi mwenyewe wakati nilikuwa naenda kuwaona nilikuwa naogopa kuwaona. Nilikuwa najifikiri nitaonana nao aje, eske inakamilika kweli mimi sio kukamilika lakini naweza kuonana nao, nilikuwa nahisi kitu kama hicho. Lakini wakati nilienda kuonana nao, yani walifunguka, walikuwa na mimi vizuri, tumekula pamoja, tukatembea pamoja, tukafanya party pamoja, yani kila kitu kikawa sawa. Huo ni mfano ambao nimemuona nao Bushoke. Si muda mrefu toka nimemuona, nadhani ni siku mbili zilizopita hapo mbele. Alikuja nyumbani, tukaonana, tukaongea, alikuwa simple, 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 simple sana. Na kweli mimi kwangu imenikamilisha kama namjua tayari kama ni msanii mkubwa, lakini imenikamilisha usanii wake mkubwa kwa muonekano niliomuona nao na muonekano ambao nimeshaonana na mastaa wengine.
Tuzungumzie kwamba umesema umetokea Canada, umezungumza vitu vingi kuhusiana na muziki wako ambao unafanya, lakini Canada na Tanzania lugha ni tofauti kabisa.
No. No.
Labda watazamaji wa Global TV, kwa faida ya mimi mwenyewe na mtazamaji wa Global TV ambaye anakutazama sasa hivi, ajue uraia wako, Kiswahili chako, kwa sababu unaongea Kiswahili ambacho ni kizuri.
No.
Alafu baada hapo ukimaliza pia umesema nyimbo ya kwanza kwenye concert uliitumia, ulitumia nyimbo ya Bushoke. Utupe flavor kidogo.
Flavor, labda nianze na flavor. Mbona wanitazama kisha wanza kulia, kama nimekukosea naomba unisamehe. Hapana, hujanikosea, ninalia kwa furaha. Mapenzi unayonipa sijawahi kupata. Mbona wanitazama kisha wanza kulia, kama nimekukosea naomba unisamehe. Hapana, hujanikosea, ninalia kwa furaha. Mapenzi unayonipa sijawahi kupata. Naposogea karibu, unaponishika mikono, unaponitazama machoni, nashindwa vumilia. Mapenzi unayonipa sijawahi kupata. Ninajiuliza ni kwa nini hatukujuana mapema. Nimeishi na wasojua mapenzi, wasojua hata kubembeleza. Nimeishi na wanaojua Kufosi wasojua hata kunyenyekea, ninapokuwa na wewe najiona ndiye.
Na imani hiyo siku ulishangiliwa sana.
Watu walipenda sana, yani huo wimbo wameupenda sana.
Kabla ya brother yangu namuona pale ana hamu ya kukuuliza swali kweli kweli, lakini utujibu sasa asili yako ya kujua Kiswahili kwanza mpaka kufikia hatua ya kuperform nyimbo ya Kiswahili.
Ya, asili yangu ya kujua Kiswahili, mimi natokea Canada, lakini kwanza nimezaliwa Kongo. Pili, nimekomalia Tanzania ndani ya Camp de Refuge Nyarugusu. Na pale tulikuwa tunaongea lugha mbili, lugha yangu ya Kibembe na lugha ya Kiswahili. Na nimefuatilia sana nilivyokuwa Canada movie za Kitanzania za kina Kanumba, Jacobo Steven, yani masanii wengi wengi wakina Wema Sepetu, nafuatilia movie zao, nafuatilia sana interview za hapa za wafanyamuziki kama vile Diamond, Alikiba, za wafanyamuziki wengi wengi wengine wengi wa hapa, nimefuatilia interview zao. Hiyo imenifanya nibaki kwenye Kiswahili changu kidogo. Ijapokuwa sitazungumza kama ninyi hapa, lakini wakiongea naelewa, nikitaka kujitetea najitetea kwa vile ambavyo najua mimi mwenyewe. Yeah.
Okay, sawa, labda umemzungumzia Bushoke na umemzungumzia mlivyokutana naye na vile vile hata kumpenda na ukazungumzia na nyimbo ambayo ulikuwa umeimba siku ile.
Yeah.
Labda kwa sasa hivi nasikia una ujio mpya wewe na Bushoke.
Naam.
Labda unaitwaje huo ujio? Na
Ujio unaitwa Mbegu za Amani. Ni wimbo ambao nimetunga toka nilivyokuwa Canada, na nimekuja na huo wimbo hapa na nimetaka kumshirikisha Bushoke kwa huo wimbo. Haujatoka kwa sasa, lakini tutakuwa studio tu siku hizi na ngoma hiyo itatoka labda mwezi huu huu. Kwa hiyo ndo ujio wa wimbo unaitwa Amani kwa Mbegu za Amani. Yeah.
Unaweza kidogo ukazungumzia idea kwa nini Mbegu za Amani?
Mbegu za Amani kwa sababu mimi kwenye mziki wangu na katika nyimbo zote naongelea kuhusu amani. Kwa nini nimeongea kuhusu amani? Nimewaambia toka awali kama nimetokea Kongo, mimi ni mzaliwa wa Kongo. Kilichonitoa Kongo ilikuwa vita. Maisha yangu yote nimeyaishi kambini hapa Tanzania, na nimeishi kambini miaka 9. Nikatoka mwaka 2015 nikaenda Canada. Yani nimefanya experience ya maisha ya vita, maisha ya kambi na maisha ya Canada. Kuna utofauti mwingi ambao uko hapo, na nia yangu kabisa ya kuimba kuhusu amani ni kutetea ma innocent ambao wanapoteza maisha, wamama ambao wanaishi maisha magumu kwa sasa, watoto ambao wanaishi maisha magumu kwa sasa kuhusu kwa ajili ya vita ambavyo tuko amo toka miaka ile iliyoanza kwa vita vya Kongo mpaka kwa sasa.
tumesikia kwamba umeeleweka vizuri kuhusiana na Bushoke.
Yeah.
Na ukasema unaingia naye studio hivi karibuni na kuna wimbo ambao upo.
Naam.
Labda huo wimbo tungependa kujua uliuandika wewe kwa kushirikiana na Bushoke au aliuandika Bushoke au alafu
Naam. Hapana, nimeandika mimi mwenyewe. Wimbo nimeuandika mimi mwenyewe, lakini namshirikisha Bushoke kwa kuimba.
Na swali jingine nitaka kukuuliza, labda Bushoke wewe anakuchukuliaje sasa wewe kama mwanamuziki au anakuzungumziaje wewe baada ya kukutana naye?
Nadhani ananizungumzia vizuri kwa sababu ni mara yangu ya kwanza mimi na yeye kuonana. Tumeshaonana tu mara ya kwanza, mara ya pili ilikuwa kwa sababu ya mazoezi. Na mara ya tatu itakuwa tena kwa sababu ya mazoezi ili tuingie studio.
Baada ya wewe kuzungumzia wimbo Mbegu za Amani na idea ilipotoka, kuna kitu fulani ambacho kimejaa kwenye ndani ya moyo wangu kiukweli, nikupongeze kwa idea nzuri.
Naam. Asante.
Lakini sasa labda nikuulize, kwa sababu umeamua kufanya muziki Tanzania, wewe asili yako ni Kongo, na Kongo kule bado kuna vitu ambavyo vinaendelea.
Naam.
Utaratibu au mikakati yako ya kuupeleka muziki wako kule Kongo zaidi ili iweze kuwasaidia, kwa sababu umesema ilikutoa kule ukakaa kambini miaka 9, yaani mipango yako katika hilo ipo vipi kwa sasa?
Mipango ipo ya kuupeleka mziki Kongo, lakini Tanzania ni nchi ambayo inatulia. Na kwangu mimi Tanzania ni kama nchi mama, kwa sababu imenilea toka nilivyokuwa mtoto. Yaani najisikia uhuru kufanyia kitu hapa. Lakini nafahamu kama mziki ni kitu ambacho kinatembea sana. Mimi nasikia mziki yenu ya hapa Tanzania yote Canada. Wimbo utakapotoka tu nausikia Canada. Sasa nafahamu hata na mimi nikifanyia hapa Kongo ni majirani hapa, utafika mbio.
Yeah. Yeah.
Ningependa kidogo labda tuzungumzie issue ya management na mpaka kufikia hatua ya kuimba na Bushoke, labda management inahusika, na kama unaweza ukatuambia labda malipo ambayo yanatumika au mikakati gani, yani tuzungumzie management yako kwa ufupi kwanza ipo vipi?
Management yangu kwa ufupi, mimi mziki wangu unasapotiwa sana kifamilia. Yeah, kifamilia nina mdogo wangu ambao yuko nyuma yangu, lakini kwetu sisi kwa Kiswahili cha kwetu tunamuita kaka yetu, anaitwa Emmanuel Dunia, anasapoti sana. Kuna wakati yeye ndo ananilipia hata tiketi ya ndege ya kunifikisha hapa. Kwa hiyo anasapoti sana na anasukuma sana huu mziki uende mbele. Nina kaka zangu wengine mbili ambao wanaishi USA, Luundo Dunia, na kusalimia kaka, na Dunia Mshindewa namsalimia naye. Ni watu ambao wanasapoti huu mziki, yani kwa hali na mali, kwa kila kitu ambacho nahitaji wanasapoti na wanasukuma, bila kumsahau mama yangu na baba yangu. Yani management yangu inaenda sana kifamilia. Okay. Mambo yote yanaomba amani, viumbe utafuta usalama. Maisha yasojua uhasama, tuzipande mbegu za amani. Tunapoziongoza nchi zetu, hata tunaposimamia dini, mahali kote ulioko binadamu, tuzipande mbegu za amani. Amani, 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 upendo, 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 furaha, furaha, furaha. Oh, amani, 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 mahali kote ulioko binadamu, tuzipande mbegu za amani. Neno langu la mwisho ni kusema ngoma zinatoka siku hizi. Mkienda kwenye YouTube mnaandika Luundo Dunia Amani Kwanza Band chini ya uongozi wake, mtanipata pale na mtaona ngoma mpya nzuri ambazo ziko zinakuja, na kwa sasa tuko Tanzania kurekodi.
Shukrani sana mtazamaji wa Global TV kwa kutufuatilia. Nilikuwa naye Madam Luundo Dunia, kama ulivyomsikia, kuna vitu vingi ambavyo amepromise vinakuja, na vikija, sehemu ya kwanza kabisa ni Global TV, tutakuwa wa kwanza kukuletea. Nyuma ya kamera nianze kumshukuru first kameramani wangu Hilary Daudi, Brian Forever HD Team Media kama anavyojiita. Pembeni yangu kule brother ambaye tulikuwa naye akinipa support Andrew Carlos, pia asante sana kwake from Canada. Madam, kwa mara nyingine asante sana. You're most welcome.
Asante sana, na mimi nimeshukuru sana Globe TV kwa kunikaribisha na kuwa na mimi kwa leo. Asante sana.
Shukrani.